Kichwa kambi salama. Ndio mi hapa. Yaani simulizi inaisia huzuni sana kama kiza.
Naitwa Naomi kutoka Ifisi. Kiukweli simulizi ni nzuri, ila Kiza anapitia mateso mengi sana. Na mshauri aendelee sana huyo babu, labda atamsaidia.
Jomba, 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 angalia. Bwana, umebahatika kuongea na Amos Msukuma aka Jebe Barabara Mjongo Mpombo Chikoro nyumbani kakao.
Naitwa Ashrati kutoka Bachu. Kwa kweli simulizi ni nzuri sana jomba.
Mjomba ni mama. Mi nipo anko, uko poa? Ilivyo simulizi nzuri kama ulivyo mzuri wewe mjomba. Yaani sauti yako tu ni nzuri, sijajua sijakuona machoni, ni nzuri kama sauti yako. Yaani kila la heri ziwe juu yako, Mungu awe pamoja na wewe mjomba.
Kelele moja kwa mjomba wake.
Wewe.
Kelele ya pili kwa MC Kasegezi.
Wewe.
Alo, nalo.
Acha.
Waambie watalijua jiji ambao hawakupendi.
Watalijua jiji ambao hawanipendi mie jamani.
Msukuma wa kwanza kula parachichi, Captain wa salamu maarufu kwa jina la Menga Chazi, ni kwa kichwa pande za Runga Kalembera hapa. Hii simulizi inatuelimisha sana na kuombea maisha marefu kwa Mungu uendelee kutupa madini.
Mjomba ni mama. Kwanza mi naitwa Abdalla Katale na wakisha grupu ya Miami Social Media Team Kongo Upuga hapa. Bwana, hii simulizi bwana inasikitisha sana. Huyu binti amepitia maisha magumu sana.
Unaongea na Juma Charles hapa kutoka Tabora Kipalapala hapa.
Hapo unaongea na Hussein Ali kutoka Usunga wani Sanja ndugu mtaalamu wa kuingiza vocha bila kwa kuangua. Hongera sana jomba la wajomba.
Naitwa Rajabu Hamis kutoka Pangale. Anaiona iko vizuri, jitahidi sana.
Naitwa Rehema kutoka Magili. Simulizi ni nzuri.
Bwana, hii ndio sauti ya Abdalla Katale na wakisha grupu la Miami Social Media Team Kongo Upuga hapa. Mjomba, hii simulizi yako bwana ina majonzi alafu ni nzuri sana. Yaani mjomba, hongera sana mjomba wangu Maganga. Mami.
Asante.
Mami.
Mami.
Simulizi mjomba inatufunza sana, yaani inaelimisha sana kama mimi mjomba. Yaani imenifikisha penyewe mjomba.
Kunako moyo.
Yaani acha kabisa.
Jamani, kelele moja kwa simulizi yake.
Wewe.
Jamani, waambie watalijua jiji ambao hawakupendi hawakufagirii.
Watalijua jiji ambao wanifagilii mjomba.
Naitwa Nasibu Mshambo, napiga simu kutoka pande za Lunguya Mgerezi. Simulizi ipo vizuri sana mjomba, na kupongeza, yani naendelea kutuelimisha.
Naitwa Abija Mohamed kutoka Loge. Mjomba imebamba sana.
Bwana mjomba, kwa leo simulizi ilipofikia imeonekana ni simulizi bora sana, ni simulizi nzuri. Bahati nzuri nimetembelewa na shangazi yangu hapa. Shangazi yangu wakati anasikiliza simulizi hii nimeshangaa tu anaanza kutoa chozi. Nikamwambia shangazi vipi? Akasema "Ah, hapana, huyu baba ndio ni leo namsikia ya kwanza ya, huyu baba hapana, ananiumiza mimi moyoni. Kwa sababu nimeanza kulia na yani analia kabisa, na hivi sasa hata simu hapa nimejaribu kumwambia leo uongee na mjomba, ananiambia hapana, siwezi kuongea kabisa. Kwanza mimi niseme tu ongera sana mjomba, simulizi hii ni simulizi ya majonzi kwa kweli kabisa, yatima adeki, na ilipofikia simulizi ni kweli kabisa tendewa vitendo hivyo. Kweli niseme tu kwamba endelea kutuelimisha mjomba, ili watu tuweze kujifunza zaidi. Namtumia mke wangu Hawa Juma, anapatikana maeneo ya Tutuo, namwambia tu kwamba aendelee kunivumilia, kuna siku mambo yatapendeza zaidi, na yalipofikia basi yataendelea kuwa zaidi mazuri mazuri zaidi. Nikiripoti kutoka maeneo ya Tutuo, MC Kasegezi wa Radio Uyui. Nasema kwamba hivi bwana, Watanzania wengi wanasikiliza Radio Uyui, hasa kipindi hiki hapa cha mjomba mida ya saa 1 wanapenda kusikiliza sana watu wengi kanda zote za mkoa wa Tabora, wakiwepo kina Deo Marekani na wakiwepo pia kina Amos Msukuma na kina Dalali Jegi, bila kusahau kina Fundi Viti na kina Athumani Kasegezia. Wanapenda sana kusikiliza mjomba. Jomba la Kitanzania anapatikana Uyui kuanzia mida na saa ni saa 1. Nikiripoti kutoka maeneo ya Tutuo, nikiwa ripota wa mjomba, jina langu ni MC Kasegezia.
Hodi, hodi, hodi. Nabisha hodi wanangu. Hodi.
Mama huyo.
Asante kwa zawadi mama uliotuletea wana, asante kwa zawadi mama, mama huyo.
Nimeyaona mengi huko nilikokuwa, nimejifunza mengi, na huo ndiyo msingi wa kukua. Nawaombeni sana wanangu, mnisikilize, mnielewe, na baada ya kuwa mmenisikiliza na mmenielewa, naombeni muanze utekelezaji kwa vitendo. Wanangu, nawaombeni msijaribu na wala msiache tamaduni zenu, kwani wenzenu wanalia, wanalalamika kwa kuziharibu na kuzipoteza tamaduni zao. Nawaombeni sana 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 mzitunze na mzilinde tamaduni zenu. Na pia nawaombeni msiishie tu kuwalea watoto wenu, bali muwafundishe na upendo wa kujipenda pamoja na kuwapenda wanaowatakia mema. Na pia tena muwafundishe uzalendo wa kuipenda nchi yao. Muwafundishe kufanya kazi kwa bidii, muwafundishe jinsi ya kujitolea kwa ajili ya taifa lao, kwani wakifanya kazi kwa bidii, wakijituma, huo ndio msingi wa mafanikio. Na msingi wa mafanikio ni kupiga vita umasikini.
Asante mama, tumekuelewa. Asante mama, tumekusikia. Asante mama, tutatekeleza. Asante mama,